Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Watukufu Islam, wapenzi watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Khairiyya Online TV, kwanza tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake na kwa ukarimu wake na kwa huruma yake atukubalie saumu zetu na atusamee makosa yetu ambayo tumeyafanya kwa siri na kwa dhahir. Tulipokuwa tumeteleza, Mwenyezi Mungu kwa huruma yake atusamee, na yale mazuri katika ibada zetu Mwenyezi Mungu atulipe. Amin. Tumo ndani ya msimu huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na alhamdulillah ndugu zetu wa Khairiyya Online TV wakaona wasiache Ramadhani ipite, ila watuwekee kipindi maalumu ambacho kina mnasaba na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kipindi hiki ni matunda ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awape kheri ndugu zetu Khairiyya hawa, awazidishie ufanisi na haja zao Mwenyezi Mungu ya Rabbi watekelezee. Katika mnasaba huu na kipindi chetu cha leo, unwani ni adabu siyami, adabu asiyami, adabu za kufunga, adabu za kufunga. Kwa kuwa tupo ndani ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ni vyema kuyazungumzia yale ambayo yanahusiana pia na ibada zetu ama ibada yetu ya saumu. Ndugu zangu, saumu inazo adabu. Saumu inazo adabu, na Muislamu akishikamana na adabu za saumu akawa yuko nazo pamoja na kufunga kwake, lakini kaunganisha na zile adabu za saumu, basi hakika saumu yake itakuwa na hadhi na thamani kubwa na itakuwa na daraja kubwa. Yani saumu yake itakuwa imeheshimika kwa kiasi kikubwa. Ni tofauti na ambaye ametekeleza ibada ya saumu kwa maana ya kufunga, lakini ikawa zile adabu ambazo kwamba zinahusiana ile saumu yenyewe ikawa hazipatilizi ama hazitekelezi. Kwa hivyo saumu inazo adabu, na mimi na wewe tusikilize adabu hizi ili tuweze kuzifanyia kazi ndani ya mfungo huu mtukufu wa Ramadhani, tuweze kuzifanya saumu zetu ziwe bora, ziwe na daraja kubwa, ziwe na fadhila kubwa, ziwe na malipo mengi zaidi. Miongoni mwa adabu hizo, adabu ya mwanzo ni as-sahur au as-suhur. As-suhur ni kula daku. Kula daku ni moja katika adabu za saumu. Kwa bahati mbaya, pengine wengi wetu wanachukulia swala kula daku ni swala la kawaida. Ni kweli ni jambo la kawaida katika mtazamo wa kawaida, ni jambo la kawaida. Naona hata kufikia baadhi ya watu kwambia, mimi bwana nikishaftari basi sina haja tena na daku. Mimi maisha yangu yote niko hivyo, yani nikimaliza kuftari basi ndo mpaka kesho tena magharibi, lakini daku wala mimi sina haja nalo tena. Sawa, saumu iko vizuri, saumu iko vizuri, lakini umekosa fadhila kubwa sana. Ndugu zangu, daku ni adabu ya mojawapo katika adabu za saumu, na daku lina fadhila kubwa sana. Yani kitendo cha mtu anakula daku si kwamba tu anakula tu kama chakula, lakini kama anakula kwa ajili ya kutekeleza ibada ya saumu, kwa nia ya kutekeleza ibada ya saumu, kuna fadhila kubwa mno, na ile saumu yake inakuwa ni bora zaidi kuliko yule hata ambaye hakutekeleza ibada ya kula daku. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokana na hadithi ya Anas bin Malik radhiallahu anhu anasema, Bwana Mtume anasema, tasaharu fa inna fi sahuri barakatan au fa inna fi suhuri barakatan. Anasema Mtume, kuleni daku. Ni amru nadbi, amri ya sunna hii kwamba kuleni daku ni jambo la sunna, ni jambo bora sana kula daku, kwani katika kula daku kule kula daku kuna baraka.
Anasema ndani ya kula daku kuna baraka, si tu kuwa unakula, lakini ukiwa unakula kwa lengo la kutekeleza ibada ya saum, basi kuna baraka. Na Muislamu ili apate fadhila ni bora sana wakati anakula daku awe na nia kwamba anala daku kwa ajili ya kutekeleza ibada ya saum, liyakuna suhuruhu ibadatan, ili kule kula kwake daku iwe ni ibada. Najua katika maisha ya kawaida kuna mambo ambayo ni halali, yani ni mubahu, maana ukiyaacha ni sawa, ukiyafanya ni sawa, yani hakuna malipo kwenye kuyafanya, hata kwenye kuyaacha nako hakuna madhambi, yani mubahu. Lakini mambo yale yale yanaweza yakatoka kwenye, yani mubahu, inaweza kupelekea kupata thawabu. Ndio hata Sheikh wa Matn Zubadi anasema kwamba wa khussa ma yubahu bistiwai alfi'li watarki ala sawai, lakin idha nawa biaklihi alquwa litaati llahi lahu qad litaati llahi lahu qad litaati llahi lahu ma qad nawa. Anasema kwamba mambo mubahu yakifanyika hakuna malipo, na hata ukiacha hakuna madhambi, jambo ambalo kwamba ni mubahu. Lakini wakati mwingine mubahu mtu akinuilia, kinuilia kwa mfano kama kula, kanuia kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi anapata thawabu na huko kula. Kwa hivyo swala daku mtu akanuia kwamba mie nakula kwa ajili ya kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu ya ibada somu, basi kule kula daku kwake si bure bure tu, kutakuwa kuna malipo, yani kuna fadhila anapata, kuna ujira anapata katika kule kula kwake daku. Katika kupanua zaidi hili la kula daku na kuonyesha kwamba ni jambo muhimu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema faslu ma baina siyamina wa siyami ahli alkitabi aklatu sahari. Hadithi kutoka kwa Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma anasema Mtume, faslu ma baina siyamina wa siyami ahli alkitabi aklatu sahari. Tofauti yani upambanuzi wa saumu yetu na saumu ya ahlul kitabi. Ahlul kitabi ni Mayahudi na Manaswara, yani tofauti ya saumu yetu sisi na saumu yao, yani alfariqu walmumayyizu baina siyamina wa siyamihim, kinachotenganisha kati ya funga yetu na funga yao, naona ni as-suhur au aklatu as-sahar, yani kule kula daku. Kula daku kunatenganisha kati ya saumu yetu na saumu ya wasiokuwa sisi Waislamu. Sawa sawa, Mayahudi na Manaswara hao la yatasaharun, wao huwa hawali daku, lakini Waislamu huwa tunakula daku. Kwa hivyo kula daku ni kutofautisha kati ya saumu yetu na saumu yao. Na katika mafunzo ya Uislamu tunatakiwa sana sisi tusijishabihishe, tusifanane na Mayahudi na Manaswara katika ibada na hata katika ada zao, tusiige ada zao na wala katika ibada zao. Kwa hivyo swala la kula daku ni kimojawapo kinachotenganisha saumu yetu na saumu yao Mayahudi na Manaswara. Lakini katika pia kulihimiza hila kula daku, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo natoka kwa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-suhur au as-sahur akluhu barakatun. Anasema kula daku, daku yani kula kwake kule daku ni jambo la baraka. Fala tad'uhu, msije mkaacha kula daku, yani msipuuze swala kula daku. Sema mimi bwana nikifunga, mimi nikifutari basi imekwisha, wala mimi sina habari tena za daku. Mtume anasema kwamba msipuuze swala la daku. Walau an yajra ahadukum jur'atan min ma'i, sawa sawa, hata kama mmoja wenu achukue japo funda tu la maji anywe, si lazima kwamba labda uandae chakula kingi, pilau, ugali mwingi na mboga nyingi, walau japo funda la maji anywe, sawa sawa, ili apate ile fadhila nini, fadhila ya kula daku. Mtume anaendelea kusema, anasema Fa inna Allaha azza wa jalla wa malaikatahu yusalluna ala almutasahhirin. Fa inna Allaha azza wa jalla wa malaikatahu yusalluna ala almutasahhirin, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake wanamswalia yule ambaye anakula daku au wale ambao wanakula daku. Kwa hivyo hadithi hizi zatuonyesha umuhimu wa kula daku, na ni moja katika adabu za nini? Za asomu. Hukumu ya kula daku ni jambo la sunna. Ni jambo la sunna. Alimamu Nawawi rahimahullah katika Al-Majmuu ananukuu kauli ya Ibn al-Mundhir akisema kwamba umma wa Kiislamu umekubaliana, ulama wamekubaliana kwamba anna suhura mandub, kula daku ni jambo la sunna, kwa maana kwamba la ithma ala man tarakahu, hakuna mazambi kwa ambaye ataacha kula daku. Yani mtu akiacha kula daku hapati mazambi, lakini ndio hivyo kakosa fadhila, kakosa sababu. Na muumini huwa anapupia kuyafanya ya kheri, kuyafanya yale ambayo yatampatisha malipo. Sisi sote tunahitajia thawabu. Kwa hivyo tusipuuze, hili jambo la sunna tu kumbe, maana baadhi yetu jambo likiambiwa jambo hili ni sunna, basi hili ni jambo la sunna tu bwana, hili naona la kawaida, yani alichukulia kawaida, halipi uzito, lakini kumbe lina malipo makubwa kweli kweli. Ndugu yangu Muislamu, katika faida Mtume aliposema kwamba kwenye kula daku kuna baraka, kwenye kula daku kuna baraka, al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah katika Fathul Bari anasema ya kwamba albarakatu fi suhur au fi sahur tahassala bijihatin mutaaddida. Anasema baraka ambayo imeelezwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani ulama wamefanya jitihadi. Mtume kasema tu kwenye kula daku kuna baraka, lakini hakueleza ni baraka zipi. Lakini hikutoshe pia hata kutekeleza amri ya sheria ya Bwana Mtume alipotuelekeza tule daku, kuna baraka nyingi kutekeleza amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuitekeleza sheria, kwamba sheria ataka tule daku, kule kuitekeleza, kutekeleza sheria ni jambo zuri, kuna baraka katika kufanya hivyo. Kwa sababu baraka yenyewe kutekeleza ile sheria nayo ni nini? Ni baraka vile vile. Sasa Al-Hafidh Ibn Hajar katika jitihadi zake katika Fathul Bari akasema kwenye kula daku kuna nini? Kuna khairi, kuna baraka kwa njia nyingi. Akasema ittiba'u sunna, kwanza kufuata sunna ya Mtume. Ya unapokula daku atekeleza sunna Mtume, kwa sababu Mtume alikuwa anakila daku, tekeleza sunna ya Mtume, bali atekeleza agizo la Bwana Mtume na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sawa? Lakini wa mukhalafatu ahli kitabi, kama tulivyosoma hadithi, kula daku baraka moja ya baraka inapatikana ni kutofautiana na ahli kitabi. Lakini pia wataqawi bihi ala alibada, kula daku kunasaidia kuupa nguvu, kuwa na nguvu katika kufanya ibada. Kaamka ikawa una nguvu ya kufanya ibada. Kwa hivyo kula daku kunatia nguvu, yani kunasaidia kuwa na nguvu ya kufanya nini? Ibada. Lakini akasema wa ziyadatu fi nashati, lakini pia kula daku kunasaidia kuzidisha ule uchangamfu. Changamfu yani kuto kuwa mvivu mvivu. Ndio kaamka mvivu mvivu, Qur'ani kusoma ni uvivu, harakati za ya khairi yani ni uko na uvivu. Lakini unapokula daku kuna kutia hamasa na uchangamfu. Lakini akasema mudafaatu su'il khuluqi, lakini kula daku pia kuna kuikinga ile tabia mbaya, alladhi yuthiruhu aljuu, tabia mbaya ambayo kwamba inaamshwa na njaa. Mtu akiwa na njaa anaweza akawa na tabia isiyokuwa nzuri, yani akabadilika. Kwa hivyo mtu akiwa ameshiba mashallah yuko vizuri, basi tabia zinakuwa njema pia. Kwa hivyo njaa inaweza kapelekea mtu akatukana, akawa na maneno ya ovyo, naona. Kwa hivyo Sheikh anasema mudafaatu su'il khulqi alladhi yuthiruhu al-ju'u, na kukinga tabia mbaya ambayo kwamba inaamshwa na njaa. Lakini pia kula daku katika baraka ambazo kwamba zinapatikana, watasabubu bisadaqa ala man yasalu idhaka. Sheikh anasema pia inasababisha kutoa sadaka. Ule wakati wa kula daku inaweza kupatikana mtu wakati ule ukampa sadaka, Naona ni baraka hiyo ya kule kula daku, akatokea mtu kampa sadaka ukapata thawabu, au yajtamiu ma'ahu au ala al-akli, kakusanyika na mtu pale ukawa unakula naye wakati ule wa kula daku, kuna baraka, kuna thawabu katika jambo hilo. Kwa hiyo ndio baraka yenyewe hilo, kwa kule kukutana na mtu wakati ule ukasaidia kula kile chakula ukampa msaada, sawa sawa, pengine hana daku lakini uka uko naye pale ukala, unapata nini? Baraka. Sawa. Kwa hivyo hiyo ni moja katika baraka nini? Baraka za kula daku. Lakini akasema watasababu lidhikr, inasababisha kula daku ni kufanya dhikri. Zikri, maana wakati umeamka wakati ule basi pamoja na harakati nyingine, lakini pia ni nafasi nzuri wakati wa usiku wa kufanyaje? Kufanya dhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni dhikri wakati bora sana wakati wa usiku. Lakini akasema waduau waqta madhinnatil ijaba. Lakini katika baraka za kula daku ambazo kama zinaonekana wakati ule wa kula daku ni wakati mzuri sana, ni sehemu nzuri ya kuomba dua na kukubaliwa dua. Wakati ule wa waqtul ashar, ule wakati wa maladaku ni wakati mzuri mtu kumwomba Mwenyezi Mungu haja zake, na ni wakati mzuri wa kujibiwa dua. Kwa hivyo ni fursa wakati umeamka kula daku, lakini una fursa nyingine ya kumwambia Mwenyezi Mungu haja zangu hizi nitekezee kwa, basi ndio hivyo, yani kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akukinge na mabalaa, akupe ya kheri. Wakati wa maladaku ni wakati muhimu wa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kule kuamka kwako kwa ajili ya kula daku, moja ya baraka ambayo kwamba inapatikana ni hii ya kupata fursa ya kumwomba Allah haja zako, akutatulia haja zako, akuondolee shida ulizokuwa nazo, akupe yale ya kheri. Sawa. Kisha Sheikh akamaliza akasema watadaruku niyyati sawmi liman aghfalaha qabla an yanama. Lakini katika baraka zinazopatikana kwa sababu ya kula daku, anasema ni kule kuweza kupata nafasi ya kudiriki nia ya somo. Kwa yule ambaye kwamba kaghafilika, inawezekana mtu alighafilika kuweka nia ya somo, na somo inatakiwa ulaze nia, na alipoamka kula daku ikawa ni sehemu ya kukumbuka kwamba ala, kesho mimi nafunga, akaweka nia kwa somo. Kwa hivyo kula daku katika baraka zake ni sehemu ya kuweza kupata fursa ya kukumbuka nia, nia ya somo ambayo kwamba iko mbele yako. Ndugu yangu Muislamu, hayo ni machache ambayo yameeleza Al-Hafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari, katika jitihadi zake katika kueleza kwa nini daku lina baraka. Katika jambo lingine, pengine mtu akazania fikra yake kwamba daku ni mpaka labda upate chakula kingi, ukusanye ugali, mboga za majani, mboga tofauti tofauti saa 9 za usiku. La, daku si hivyo, si mpaka iwe hivyo yani. Na daku laweza likawa limekubalika na imepatikana kule kuitwa daku hata kama ni kitu kidogo katika chakula au kinywaji. Mara nyingi tunasikia kwamba mimi bwana kuamka usiku kula, mimi jambo hilo bwana lanishinda kweli kweli. Lakini si maana kwamba lazima uamke ule tu, yani ule chakula kingi. Naweza ukawa umeamka saa 9 ile ni saa 10 ukanywa kikombe cha maji hata nusu tu, ukanuia kwamba daku langu, na ikawa umepata fadhila za daku. Si lazima kwamba wakati ule ukusanye ugali, ukusanye nini nini, haina maana hiyo. Ukiweza basi sawa, lakini daku ni chochote kile ambacho kwamba ni cha halali, ukakila ukanuia kwamba hili daku langu, wakati ule kula daku, basi imepatikana ile fadhila ya nini ya kula daku. Mwanachuoni Ibn Qudama katika Al-Mughni anasema, Allah mrahamu, kullu ma yahsulu min aklin au shurbin hasala bihi fadilatu sahur. Kila ambacho kwamba kinapatikana iwe ni chakula au kinywaji, naona basi kwa hicho imepatikana ile fadhila ya kula daku. Likaulihi alayhi salatu wasalam, liqaulihi alayhi salam, kwa kauli yake Mtume yule rehema na amani aliposema, walau an yajraa ahadukum jur'atan min ma'i. Mtume alisema katika hadithi ya mwanzo tutangulia huko kwamba mtu ale daku japo funda la maji. Kwa hivyo si lazima daku liwe kitu kingi sana, kiwe chakula kizito kweli kweli, hata funda la maji tu ili upate fadhila Fadhila za kula daku. Ndugu yangu Muislamu, wakati bora wa kula daku ni upi? Wakati bora wa kula daku ni upi? Naam, kula daku unaweza kula hata wakati wa ni saa 5, saa 6, saa 4 unaweza kula daku. Lakini daku lilikuwa bora ni wakati wa mwisho wa usiku, yani kulichelewesha daku. Kulichelewesha daku ndio daku ambalo kwamba liko bora sana. Na nafikiri ni hadithi ya Zaid bin Thabit anasema kwamba tasaharna ma'a Rasulillah, tulikula daku pamoja na Mtume juu lake rehma na amani sallallahu alaihi wasallam. Anasema thumma qumna ila salat, kisha tukasimama kuamka kwenda kuswali salatul fajr. Maana yake ukiangalia hadithi inaonyesha dalili ya wazi kwamba kutoka kula daku na swala ilikuwa si mbali sana. Naona? Na hata alipoulizwa kam kana qadru baina dhalika, kulikuwa na kiwango gani kati ya kula daku, kumaliza kula daku mpaka kuswali, kulikuwa na kiwango gani? Akasema qadru 50 aya, qadru 50 aya au qadra 50 aya. Sawa? Kulikuwa na kiwango cha kusoma aya 50, aya 50 ambazo kwamba itakuwa si ndefu sana wala si fupi sana, na usomaji si wa haraka sana wala si wa kuchelewa sana. Kadiria aya 50 kwa ule usomaji, basi kwa muda utakaochukua ndio muda ambao baina ya kula daku na muda wa swala. Ala kuli hali, kula daku bora zaidi ni kuchelewesha kula daku. Kila saa 9 mashallah, saa 10 naona ukala daku lako. Basi kama tulivyosema, hata kama ni maji si lazima, inawezekana labda huo wakati wa saa 4 saa 5 pengine labda ukala chakula chako haya, lakini ukifika ule wakati bora kabisa zaidi ule ukanywa hata maji ukala daku lako, basi mashallah ni jambo zuri. Sababu unasema hivyo kwa sababu kuna wengine kula chakula wakati huo saa 10, mwingine anasema mimi bwana kula usiku saa 10 kula mimi siwezi. Si lazima ule chakula kingi, ule chakula kizito, hata maji. Katika kulifunga hili Al-Imamu Nawawi rahimahullah katika Al-Majmu' anasema ittafaqa ashabuna wa ghayruhum min al-ulama, wameafikiana wafuasi wetu, jamaa zetu na wasiokuwa hao, yani wanachuoni wa Kishafi hao wameafikiana na wasiokuwa hao, wameafikiana ala anna suhura sunnatun, kwamba kula daku ni jambo la sunna, wa anna ta'khirahu afdal, kuchelewesha kule kula daku ni jambo bora zaidi. Kula daku ni sunna, lakini kuchelewesha pia ni jambo bora zaidi. Nafikiri hii ni adabu moja tu katika adabu za saumu ambazo ni adabu muhimu sana. Kula daku kuna baraka nyingi sana. Mimi na wewe tujitahidi tusipuuze swala la kula daku. Tusipuuze swala la kula daku tukaona ni jambo la kawaida. Tuziheshimishe saumu zetu, tuzifanye kuwa zina daraja na zina fadhila, zina malipo makubwa, kwa moja ya kushikamana na adabu ya kula daku. Alkamalu lillah. Takutana tena wakati mwingine inshallah katika kuendeleza unwani hii. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.